Niko hapa niwakumbushe, wakati mwingine unaweza ukajisahau tulikotoka na tunakoelekea, lakini msingi wetu ni maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Yesu anasisitiza na kina Paulo na kina Petro waombe naye lisali moja. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu kabla hajaingia kwenye majaribu ya kujaribiwa na Ibilisi, aliomba, aliweka kufunga siku 40. Maombi. Amen. Bwana asifiwe sana. Na tunaposema tunakuwa na kipindi cha maombi asubuhi, sio kwamba imetungwa, hii ni kanuni na utaratibu na msingi wa kanisa la Pentekoste. Ni kawaida kila Mkristo wa hapa ajue kuomba, ajue kujisimamia. Halo. Bwana asifiwe sana. 2010 wakati napata mtoto wa pili Glory, kipindi hicho niko fire kwenye maombi. Yaliyo mbele yangu sijui yanatokea nini. Bwana asifiwe sana. Wakati napita kwenye mapito mwaka mmoja na miezi 4, mke anaumwa, mtoto anaumwa. Bwana asifiwe sana. Kilichonibeba ni maombi. Bwana asifiwe sana. Sikuanguka kwa namna ya uzinzi kwa sababu mke wangu anaumwa, no. Sikurudi nyuma kwa sababu familia imeniacha, no. Sikurudi nyuma kwa sababu wapendwa wamefika wakati wamechoka. Hapana, nikang'ang'ana na Mungu kwa sababu gani? Maombi yalinisaidia. Maombi yanambeba mtu. Leo hii hata mnapoiona, hata Yesu alimshinda shetani, alikuwa na neno la kutosha, lakini alitengeneza msingi wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna kipindi fulani hapa tulikuwa asilimia zote ni maombi. Wale ambao wako hapa kitambo wanaelewa. Dada Mele upo. Msingi wetu ni maombi. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo linakuja, Mungu anatujulisha kwenye maombi tunapoomba kwa muda mrefu. Risali moja la maombi Jumapili asubuhi kwa ajili ya kanisa zima, na watu wengine unafika wafiki wiki nzima. Kwa hiyo unapokuja asubuhi mapema kuomba inakusaidia. Ni sahihi. Mkristo kama uko hapo uombe risali moja, una matatizo na huwezi kushinda majaribu. Halo, Bwana asifiwe sana. Maneno ni mazuri. Mimi niko hivyo. Kama hujawahi kunisikia au kunijua niko hivyo. Na Yesu yuko hapa. Na msingi wetu hapa, kila mmoja awe kama mwanafunzi wa Yesu. Tunatamani kila mmoja ajielewe, ajisimamie, isiyo unakamatwa na upepo wa madhabahu nyingine, wakati iko madhabahu ambayo wewe unaishi, wewe unakula, wewe unaweza kuendelea. Bwana asifiwe sana. Siku hizi madhabahu ziko nyingi, watu tunaacha msingi wetu, tunatafuta misingi mingine. Huyu jamaa wangu kasema ameokoka 2019 hapa. Bwana asifiwe. Ametembea huko kaona sielewi, amerudi nyumbani. Hakuna kitu kizuri kama nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anayerudi nyumbani akakataliwa. Ukirudi nyumbani utakubaliwa na utashangiliwa, lakini wewe ukae vizuri. Bwana asifiwe sana. Japo kuna wengine alafu kaka mtu kakasirika. Sasa tusikasirike. Bwana asifiwe sana. Watu wanaporudi nyumbani walienda kwa sababu hawajaelewa tunafuata nini, lakini misingi yetu hapa kujisimamia, kuomba. Huko binti unataka kuvuka hatua moja kushinda dhambi ya uzinzi. Kama una maombi huwezi kushinda. Kilinisaidia mke wangu nyakati zile anauma pasipo kuanguka, na mwili wangu ulikufa kabisa. Kwa nini? Nilikuwa najimimina sana kwa Mungu. Amen. Na inafika wakati watu walikuwa wananiogopa. Bwana asifiwe sana. Mimi sipendi sana. Binafsi yangu, ukiwa rafiki yangu mzuri, hata kama mwanangu, ukiwa mtenda dhambi, wewe sio ndugu yangu wala sio rafiki yangu. Nikikwambia ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuacha. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu Anawaagiza wanafunzi waombe naye lisali moja. Bwana asifiwe sana. Kumbe tunapoomba saa 1 kwenye kanisa tunaomba na Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Tumwangalie Yesu hapa. Unaweza ukasema Tito unaongea maneno tu. Yesu ndiyo kiongozi wa kanisa, kiongozi wa watakatifu. Yesu Kristo alifunga siku 40 pasipo kula wala kunywa. Huyu mwanaume Yesu alishinda mjaribu alipokuja. Kama una maombi huwezi kushinda dhambi. Kama una neno, wokovu sio nini? Wokovu ni njia ya kwenda mbinguni. Somaji Mathayo, pe maiki. Mathayo 4 mstari wa kwanza. Maombi, msingi wetu ni maombi kama Wakristo, sio kuombewa. Kuombewa sio vibaya, lakini wewe mwenyewe ujisimamie kama kanisa. Amen.
Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa. Hamna chaji.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
yawe mikate. Naye akajibu akasema,
Yesu akamjibu kwa neno la Bwana, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno
ila kwa kila neno
litokalo katika kinywa cha Mungu.
litokalo katika kinywa cha Mungu.
Kisha Ibilisi.
Amina, inatosha tu.
Amen.
Mjaribu akamjaribu Yesu. Majaribu yapo duniani, Bwana asifiwe sana. Umejipokea, lakini alishinda kwa sababu alikuwa na maombi ya kutosha, alafu alikuwa na neno la Mungu ndani yake, ndio akashinda. Kama wewe na mimi hatuji kanisani kufundishwa, hatuna msingi wa kusimamia kwenye maombi na neno la Mungu la kutosha, hatuwezi kushinda majaribu. Ndio maana ukipita kwenye mapito kidogo tu unakata tamaa. Kwa nini? Huna msingi wa neno, huna msingi wa maombi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Wakati mke wangu anaumwa na familia inaumwa, kuna watu walikuwa wananishawishi wanasema, kimbia, mwache huyo mwanamke, mbona kama wanawake wako wengi, kama watoto utapata wengine. Nikamwambia sisikilizi mtu, namsikiliza Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakati unapita kwenye majaribu, kuna maneno yatatokea mengi. Sasa utasikiliza sauti hii. Kama una neno la kutosha na maombi ya kutosha, kila neno lilokuja unaweza ukalipokea ukalifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mzee mmoja alikuja na nyumba pale, anasema mdogo wangu, hivi ukiondoka sioni watu, kila kitu unaenda wewe kazini, familia unaiacha wewe mwenyewe, sioni hata ndugu akuja hapa. Kumbe mzee, mimi ndio familia yangu na huyu mimi ndio mke wangu. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kimoja ambacho nilichokuwa nafurahi Bwana Yesu alichokuwa ananifurahisha, ananiambia huyo atakufa. Hafi mtu, hafi mama, hafi mtoto. Bwana asifiwe sana. Basi yale maneno yalikuwa yananipa moyo, yani naenda kucheza mpira. Watu mpaka walikuwa wanasema huyu jamaa anauguza na familia, kesho kesho kutwa watoto wanakufa au mama. Lakini nilikuwa neno moja anasema, akikusikiliza hatakufa. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mtu anapoumwa wakati mwingine unaweza ukamwelekeza jambo hakuelewi. Bwana asifiwe sana. Lakini kama Mtavuka ile jaribu. Nifanyeje? Akasema anapokanyaga malaika akanyaga mguu, alafu mwambie mkeo naye akanyage hapo, mtavuka. Kwa kweli nimemuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyo hapo Yohana Melimeta na mwanangu huyo hapo lezi kabisa. Nikikaa hapo wakati mwingine hata kama mapito anapita, nikikumbuka hapo naambia Yesu, mpaka kufa kwangu nitakuungana na wewe. Bwana asifiwe sana. Sitakuacha kwa sababu ulionitendea ni mengi, hata kama sina nyumba, sina magari, sina fedha, lakini naamini hivyo vitakuja kama wewe umependa. Bwana asifiwe sana. Hata kama hujanipa utabaki kuwa Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Maombi yanatubeba ili tusiingie majaribuni, na hata kama tunaingia kwenye majaribu tutashinda, kwa sababu tuna maombi na neno la Mungu la kutosha ndani yetu. Lakini tukipenda kuombewa kila wakati, kuacha wokovu ni rahisi. Halo, kila kanisa lina msingi, na ndio maana kanisa la hapa, ukiwa hapa, mtu wa hapa ukienda popote kwenye maombi lazima uwe tofauti. Hata ukienda kuhubiri sehemu haufanani na pale unapoenda. Na hata mtu akija kuhubiri akija hapa hafanani na hapa, atakuwa tofauti. Unielewa ninachokisema? Wakati niko nafanya huduma, kuna kanisa moja Morogoro kule lilikufa hivi, lakini siku zile watu wanaomba na kulia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kutokana na msingi ambayo uko hapa chini ya madhabahu hii ya kubeba maono, mchungaji wetu na askofu wetu mchungaji Sebastian tuko hapa, anatulea, anatutunza. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata tunapokwenda sehemu nyingine mtu anatushangaa. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, pacha wangu Alex Mushi, wakati anaenda Moshi, kuna mahali alikuwa anahudumu pale, pesa na anashangaa, unasikia umesoma chuo gani? Kumbuka mimi na Alex hatujaenda chuo. Kwa nini? Msingi maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Kila nyumba ina msingi wake. Naogopa unapokula wewe nyumbani kwako na mimi hatufanani. Na ndio maana hata hapa chakula unachokula hapa hakifanani na madhabahu yoyote, kwa sababu hapa ni hapa na huko ni huko. Halo, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema hapa naomba sana, sikiliza, hapa ndio msingi wetu. Kuomba sana hapo. Amen. Na ndio maana kuna wakati fulani kuna vikundi au taasisi zilikuwa zinatembea kwenye maombi na uwepo wa Mungu na uona hata wakiimba. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatembea kwenye msingi wa kanisa, maombi. Bwana asifiwe sana. Chochote tunachokifanya mbele yetu lazima tuwe na maombi kabla ya kukifanya. Tumetangaziwa kuna semina ya siku 4, lazima tuwe na maombi.